Una wazimu wewe, unionyeshe nikuonyeshe. Hapa utaama. Hata kama nyumba ya kwako utaama. Huyu hajatujua huyu. Yaani mama kazunguluka, kaona haja dandie hapa tung'ang'anie sisi kodi. Nishaambia mimi sina kazi, ng'ang'ania nipe hela ya nini? Nyumba tunauza na ataondoka na milemba yake kama konokono. Mama anahangaika huyu. Kahangaika na watoto wadogo we. Kaona haitoshi, kaenda kwa wazungu haitoshi, anakuja kwetu. Na mwanangu usipokuwa makini wewe, atakuchukua mpaka wewe. Mara ananengeneka anakuja kwa babako kwako wewe. Mama mjalana huyu, miguu kama miba ya samaki. Chefu lemba lake. Yaani akiamka lazima jikokoboe mawanja kama jini za inushi. Pumbavu. Hatuami na nyumba nauza na ya kodi na kulipa. Nendaga ndani na wewe huko.
Manyanyaso na mateso.
Umeona sasa? Kwa umenileta hapa kunitumia wewe pamoja na wanao, au sio?
Vanessa, mke wangu, mbona sikuelewi?
Shida ni watoto wako. Watoto wako wananisumbua. Sara kanifuata kule ndani anataka kunibaka.
Basi mke wangu, nimekusikia. Nimekusikia, nitalifanyia kazi.
Kila siku nakwambia haya masuala, ongea na watoto wako vizuri, unaniambia utanishughulikia, lakini masuala haya yanaendelea kutokea kila siku. Mambo ni haya yanajirudia, na wewe huwa nakwambia, unaniambia utaongea nao vizuri. Ni nini unafanya sasa? Sipendi kuteseka mimi, sitaki.
Madam umeleta kwangu, basi swala hilo sasa limefika mwisho, lazima nilifanyie kazi.
Kukaa kimya sikuogopa, naona vibaya mimi na nyie kubishana, natafuta maisha yangu kwa nguvu zangu, sitafutani na mtu, waja tuishi kwa adabu. Ha, wewe kujuana isiwe tabu, tugawane ustaarabu, hasa mkiuja enyi waja.
Danima.
Kaka, shikamoo.
Marahaba,
Si jambo, sijui utokapo wewe huko.
Namshukuru Mungu.
Sijui nikikate kifuko nitunze siri yangu, nisubiri zawadi nyingine. Ah, kikubwa napenda kula mimi. Haya. We, mambo yetu hayo. Haya. Niambie, mfuko huu umekuja na habari gani mpya leo?
Najua kama sijakuletea zawadi juzi, jana na umbea hujanipa. Ndio maana leo nimebeba zawadi.
Haya, niambie, kuna nini?
Shisha yuko wapi?
Kaka naye. Unamweza nani?
Shisha.
Ah, usinilimiti, nenda taratibu taratibu. Unanikazia sauti hivyo nini? Kisa kamfuko chako haka. Mimi kama kaida yangu kauli mbiu ile ile. Mwenye kisu kikali ndo anakula nyama. Shishi kaenda kumfuata Sele.
Sitaki. Ni mara ngapi nimekuambia kila siku unaniambia utashughulikia? Hii ni mara ya ngapi? Nimechoka na mimi nimechoka kuishi humu ndani kwa shida. Kwa nini usiambie watoto wako niishi mimi kama mama? Wanashindwa. Hii ni mara ya mwisho nakwambia, ukishindwa kuongea nao vizuri naondoka zangu kwetu.
Hapana, usifanye hivyo. Nimekuambia hili swala limekwisha. Maadamu limefika kwangu, shaka ondoa. Umenielewa?
Na ukishindwa kutekeleza, nitafanya kama nilivyokuambia, naenda zangu kwetu.
Kaniambia nikwambie kaenda chuo. Yaani katoka asubuhi likulili, unajua manake. Saa 12 ilipotoa mguu wako nikatoa kwake. Watu na mashemelao mjini hapa kaenda kwa shemelao. Mbona nuna sasa? Shisha naye kaniahidi zawadi, nimsaidie kazi ya kupika, kazi yake kuosha vyombo nifanye mimi kikubwa. Hapa tu analetea na yeye.
Yaani asubuhi tumekubaliana naondoka chuo alafu naondoka kwa bwana wake. Sawa, ngoja nimsubiri.
Mimi napiga huku na huku. So akaja kaambia ulienda mkoa sehemu fulani ndio kwasilete zawadi.
Iwe siri yako. Wewe akirudi Shishi mwizi mpango wako. So umeenda sehemu fulani ukapayuka payuka. Aka. So kana kisa napenda kula, ukaendelesha zawadi zako sitopokea.
Hamna, sikutaji wewe. Kwa maana mimi sijamkuta hapa nyumbani.
Hujamkuta.
Lazima aeleze ametoka wapi. Sawa.
Sasa nikwambie kitu kingine. Wewe hujamkuta nyumbani. Akikwambia ameenda chuo tambishia. Una nili CCTV kamera hapo umemwekea mwilini mwake.
Umeshaniambia kwamba hajaenda chuo. Kwa hiyo mimi akija akiniambia kwamba yupo chuo, nitamwambia mimi nimetoka chuo hujakuta. Nini? Sijakukuta.
Hapo utakuwa umefanya jambo la maana.
Ah, mimi nipo chumbani hapo kwanza.
Ah, sawa, ngoja sisi tuendelee na majukumu ya nyumbani chini. Umwaka huu napiga huku napiga huku, umbea huu nitasuta siku moja. Yule kibenga aliondoka yule akijua mimi nimetoa siri. Nimekwisha leo.
Manyanyaso na mateso.
Kila kitu tayari mimi nishapanga, jioni wanakuja.
Wewe usiniambie. Hiyo safi. Madali wale pale wote ushaambia pale.
Wote.
Na yule tumbo hujamsahau, maana yule ukimwambia tu asubuhi jioni analeta mteja.
Yule sijamsahau, yeye mwenyewe nishamwambia tayari.
Sasa mama tutamkomesha. Sasa nataka mimi niame. Yaani hujajua akili yangu atama yeye leo mundani. Atasahau kabisa. Tunampa hela kodi ya mwaka mzima ili asitusumbue. Yaani leo mwanangu tunakula nyama. Hakuna kuvaa kinjua kwenda kuunda kuwinda wala mimi siendi kuna kudanga. Leo ni mwendo wa nyama tunatafuna leo. Yaani leo hapa ndani furaha. Si unanielewa? Umefanya kazi nzuri mwanangu. Mimi ndo napenda uwe hivi. Yaani wewe ndo 45 wangu.
Unasemaje wewe binti? Unasemaje wewe binti? Hivi uuze hii nyumba wewe kama nani?
Tena mama kaa kimya. Funga kabisa hiyo pochi yako hapo mdomoni. Yaani kaa kimya. Si unaelewa? Wewe unataka hela ya kodi wewe? Si unatusumbua kila siku nataka hela nataka hela. Sasa subiri tuuze hii nyumba leo hii, nikupatie hela yako. Tena nitakupa kodi ya mwaka mzima ili usitusumbue. Alafu tuone utakuja kufuata nini kingine. Na mimi nishakuona nyendo nyendo hizi za kila siku hizi wewe. Kipo unachokitaka. Sio kodi, wewe utakuwa umempenda kipara wangu. Ulali ile pana vulipaka mafuta linawakaka linakuvutia. Mama ulali kwako ukamaliza usingizi, unafuata hela ya kodi. Subiri nikupe hela yako uache kutusumbua wewe mama. Sawa eh?
Hivi mpaka rangi alikuja gani?
Sijamuona. Dasha yuko ondoka tangu asubuhi na kijaga amfuata shisha yule.
Wewe umeanza. Siko hapa kuyaongelea hayo. Kwanza umepika?
Ah, nimepika dada yangu.
Umepika nini?
Chakula unachokipenda pilau.
Nimekuita hapa mwenzangu na jambo.
Jambo gani leo dada? Leo sina umbea toka asubuhi. Jambo lipi?
Yaani Neema wewe. Ukoje? Hujawahi kuwa serious? Huwezi kuwa serious. Mimi nimekuita hapa leo nimetoka shuleni kwenu.
Umetoka shule? Matokeo yametoka?
Mbona hivyo? Mbona macho yamekutoka hivyo? Umefanya madudu nini?
Hamna, nimekuuliza tu dada.
Sasa habari njema nilokuwa nimekuambia ile, matokeo yametoka na umefaulu. Mtume, hebu kaa kwanza.
Dada kweli? Kweli kabisa dada, mimi Neema Chaumani nimefaulu dada. Maana najijua nilichokuwa nafanyika shule dada. Kweli bwana cha matani.
Umefaulu.
Asante Mungu. Sasa huko mimi nafanya nini? Lakini kazi yangu ndio ile ile kusobona walimu mpaka wajue. Sasa kuwa na rafiki kwanza kuchi wote kusobona.
Sasa nisikilize kwa makini. Kama wewe ni mmiliki wa hii nyumba utaiuza. Lakini kama si mmiliki hautauza hii nyumba. Nitakuonyesha nini nataka kufanya.
Hebu rudia tena. Wewe unaonyesha mimi wewe? Hivi mama una wazimu wewe. Unionyeshe nikuonyeshe. Hapa utahama. Hata Hata kama nyumba ya kwako utahama, huyu hajatujua huyu. Yaani mama kazunguluka, kaona haja dandie hapa tung'ang'anie sisi kodi. Nishaambia mimi sina kazi, ng'ang'ania nipeni mpela ya nini? Nyumba tunauza na ataondoka na milemba yake kama konokono. Mama anahangaika huyu, kahangaika na watoto wadogo we, kaona haitoshi, kaenda kwa wazungu haitoshi, anakuja kwetu. Na mwanangu usipokuwa makini wewe, atakuchukua mpaka wewe. Mara ananengeneka anakuja kwa babako kwako wewe. Mama mjalana huyu, miguu kama miba ya samaki. Chefu lemba lake. Yaani akiamka lazima jikokoboe mawanja kama jini za inushi. Pumbavu. Hatuami na nyumba nauza na ya kodi na kulipa. Nendaga ndani na wewe huko. Na baba yako wewe mwambie aamke. Jioni tunauza nyumba.
Nisikilize nikwambie. Nipo hapa kwa ajili ya kukupa warning. Mimi natoa pesa. Na sio kutoa pesa tu, hizo pesa ninakozipata najua mwenyewe. Jua langu mvua yangu kwa ajili ya nyie. Sasa tafadhali sana Neema, naomba ukienda shule uzingatie masomo. Elimu ndo msingi wa maisha yenu ya baadaye. Bila elimu mtakuja kuwa watu wa ovyo ovyo tu huko mtaani. Alafu mtakuja kuwalaumu watu baadaye, kumbe watu wametimiza wajibu ni nyinyi tu. Usije ukawa kama Shisha.
Sasa dada, mimi style yangu umbea, kula. Basi. Mimi sio madashisha nampenda yule Nyamilasa, sijui kama mpende yani. Mimi umbea tu kile kinachokuwa kizuri kila nyumba nikishiba. Hata vingine vya ziada tu hivyo dada.
Na kweli umbea umekukaa. Hapo ushamtaja Shisha. Maana nakuona tu sasa hivi unajiingeji kwenye huo umbea. Yaani unataka kujifanya wewe habari leo au? Kusoma. Neema, Neema, Neema. Nimekuita mara ngapi?
Mara tatu.
Nikimaanisha nini?
Msisitizo zaidi.
Mimi hiyo elimu naenda kusoma nyinyi sio kwa ajili yangu. Mimi nishamaliza. Nakuomba sana ukazingatie masomo. Masuala mimi mnanihangaisha hapa, nahangaisha kichwa changu, natumia pesa kwa ajili yenu, mnaenda kucheza. Sitaki.
Nikutoe hofu katika hilo dada yangu. Mimi nikienda chuo nitasoma dada. Nitasoma, utuamini. Sio kama dada Shisha huyu. Anaamka asubuhi anajua kujipodoa tu na kwenda kwa naniliu sele tu kila siku. Mimi sio kama yeye.
Na wewe si utakuja tutakuona. Na wewe utaenda huko tutaona utafikia wapi. Sasa sikiliza, mimi nilikuwa nimekuitia hilo, naomba ukaniletee juice.
Na pilau
baadaye.
Naomba nikushauri kitu ndogo wangu. Kwa nini wewe usichukue nafasi ya mzee? Sababu yule mzee muda wake wa kuishi duniani umeshafikia mwisho. Muda wote mzee anafariki.
Hilo nalosema mzee wangu linawezekana. Lakini sasa kwani hakuna njia nyingine ya kuifanya tofauti na hiyo? Na kwa nini mimi nifanye vile? Kama mali si zipo tu pale. Kwani shida ni nini?
Sikiliza nikwambie jambo lingine. Kwa sababu pale nyumbani kuna chumba kimoja cha siri, na kile chumba hatakiwi kuingia mtu yeyote mwingine. Na kama atafanikiwa kuingia mtu, maana yake huyo mtu atakuwa juu kushinda nyinyi, na mali zote zitakuwa chini yake. Na kingine nikujazie basi, kile chumba cha siri, yule binti akiingia pale ndani, maana yake mali zitakuwa chini yake, nyinyi mtapoteza zile mali, na inatakiwa wewe uanze kuingia pale kabla yeye hajaingia.
Yaani hilo ndio linanipa sana mashaka. Yaani linanipa katika wakati mgumu sana, kiasi kwamba nashindwa hata nifanye nini. Na najua tu yani nikishaingia huko ndo hayo hayo mambo ya kafara, si nini si nini. Hebu nisaidie kwa njia nyingine basi, ili tu ikiwezekana mambo yakae sawa bila hata kufanya hivyo vitu.
Alafu nikwambie kitu kimoja, yule binti amekuja kwa nia hiyo hiyo ya kutaka zile mali pale. Usichokijua wewe, utajiri una siri kubwa, una mambo mengi.
Usione kitu cha mchezo mchezo mtu kumiliki mali. Haya.
Sawa mzee wangu, mimi nimekuelewa. Ila naomba muda kidogo nitafakari hili. Yaani sielewi cha kufanya mpaka dakika hii. Na kama ni hivyo unavyosema, itabidi tu iwe hivyo mzee wangu, ili kuokoa kilichopo.